Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi katika kitu ambacho sitaka nisahau maisha yangu ndani ya huu ukombozi Mungu alichonitendea, nilikuwa nimenuka madeni kwa ajili ya ulevi na afya ikawa imezorota, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mwezi wa pili namaliza miaka 2 bila kushika pombe na bila kushiriki chochote kibaya.
Mm. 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 Ulikuwa unakunywa pombe kwa muda gani?
Nimekunywa pombe kwa muda mrefu sana bila kuona mafanikio, lakini la kushangaza wakati nakunywa pombe hela naipata sana.
Mm.
Baada ya kuacha hata wale washiriki wenyewe hawanitafuti tena.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi kwa kumwachanisha na pombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kumponya mama yangu. Sisi kifamilia tunamshukuru Mungu maana mama tangu alipoanza kuhudhuria huduma hii ya ukombozi mpaka siku ya leo mama yetu ni mzima, na tunategemea kwenda kumshukuru Mungu mwezi huu wa kwanza.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu kwa sababu mimi nilikuwa kila mwaka napelekwa magereza. Lakini tangia nihudhurie hapa mwaka huu sijaona kabisa.
Mm. Hakuna tena kupelekwa magereza.
Mimi nimetembelea sehemu nyingi sana kwenye maombi mpaka kule kwa mtumishi channel kwa mzee wa kanisa.
Mm. Mm.
Lakini nilivyosikia hapa nikaja. Siku hizi sionagi hilo tatizo.
Mm. Mm.
Tena namshukuru Mungu tena nabii alinionekania kikatiti kuhusu mwanangu aliyeenda miaka.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi hata hivyo hapigi simu.
Mm.
Lakini cha ajabu niliachana na babake miaka mingi, sasa hivi babake ananipigia simu ananiambia tutafanyaje kuhusu yule mtoto mpaka sasa hivi hajaja.
Mm.
Nikamwambia mimi naendelea tu na maombi.
Mm.
Pia namshukuru Mungu kingine, mimi nilikuwa na eneo langu nimeteseka miaka 11.
Mm.
Lakini cha ajabu juzi nikapata mfadhili mmoja akaniambia nakutafutia watu wa taarifa habari wa kukurusha mpaka kwa Samia.
Mm.
Bure, wameniambia ni laki lakini usitoe hiyo laki.
Mm.
Namshukuru Mungu nimerushwa kwenye Radio 5 na Star TV.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi wamenyamaza kimya na kwenye ile eneo wanasema hawafiki tena.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kupitia hii madhabahu.
Mm.
Tangia nihudhuria
Sifa na utukufu ni kwa nani?
nashangaa siku moja nabii alisema kwamba mtu asiache haki yake.
Mm.
Na kweli mimi nimeng'ang'ania mpaka mwisho.
Mm.
Japo wamesema wananidai madai tarehe 20, lakini naamini ninavyohudhuria hapa na kuja kulala hapa kesho kutwa naamini kwamba kila kitu kinatokea.
Pe Yesu makofi ya utukufu. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Nimejipanga kwa Mungu.
Pe Yesu makofi tena mazuri. Karibu. Hauwezi kuja ukalala hapo ukaondoka hivyo. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa simjui baba yangu ndani ya miaka 25.
Mm.
Baada ya kuja madhabahuni nikaandika hitaji langu nimpate baba yangu.
Mm. Mm.
Nilimpata kweli na sasa hivi nina baba na ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Pandisha sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi kitu ambacho sitaka nisahau ni vile nilivyokuja ukombozi kule juu, nilivyokuwa naumwa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasumbuliwa na fangasi ya miaka 4.5. Na nimezunguka kila mahali lakini sikupata matibabu yoyote.
Mm.
Na vile vile nilikuwa nasumbuliwa na tundu upande wa kifua.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu baada ya kuja kule ukombozi na safari ya India iliishia pale pale.
Ulikuwa unakwenda nje.
Sifa ndio waliniambia niende nje kwa sababu ya kufanyia operation zaidi ili niweze kupona lile tundu, maana ilikuwa ukigusa hivi inakaa kama vile nataka kutoboka hapa hivi kwenye kifua.
Tundu la wapi?
Namshukuru Mungu baada ya kuja kule ukombozi, namshukuru Mungu nilipona kabisa kabisa kabisa, na wala hata sikutumia gharama.
Mm. Tundu limeisha kwenye moyo. Pe Yesu makofi. Safari ya kwenda India ikaahirishwa. Haya.
Ikaishia hapo
Sifa na utukufu ni kwa nani?
kwa Bwana Yesu.
Haya. Haya.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa mwezi wa 10.
Mm.
Mtumishi wa Mungu Rabieli akanionekania, nilikuwa nimekaa pale.
Mm.
Akaniambia, mama, nakuona umeshikana na ndugu yako wa kiume anayeishi huko Arusha, na ninaona huyu mmeteseka sana.
Mm.
Mama yako ana mke mwenzake.
Mm.
Nikamwambia baba yangu ana wake wawili.
Mm.
Akasema wewe huwezi kuelewa katika ulimwengu wa roho, lakini kuna mke mwenzake Na mama yako.
Mm.
Nikakaa nikaona sio vizuri kubishana na mtumishi wa Mungu. Akaongeza akasema, mlikuwa watu wa msaada sana katika familia yenu, hasa wewe na wewe uliyeshikana naye mkono. Kweli nina ndugu yangu ambaye ni mwalimu anafundisha huko Likokola. Ni ameugua sana akili tangu alivyokuwa form 2. Na ni mtu mwenye kipaji kizuri cha elimu na hekima sana. Kwa hiyo lakini ikifika kipindi tu anachanganyikiwa kabisa. Pia ni mwinjilisti mpaka mafuta kabisa. Akaniambia huyo mtu aliyowafanyia vibaya, huyo mama unayosema baba yako hana mke mwingine, alifariki mwaka 2008, lakini aliwaharibu sana. Nikaenda nikafikiria, nikasema acha nipigie dada yangu simu. Nikamwambia baba ana mke mwingine amekisirisiri, akasema hapana. Nikamweleza hiyo story. Akasema si mke wa amani wa baba yangu mdogo ambaye hakika ametutesa mno. Hicho nakijua kabisa. Lakini nikafungwa kukumbuka huyo mama, lakini mtumishi wa Mungu alivyosema alifariki mwaka 2008 ndio tukajua ni yeye. Basi akasema mmefunguliwa. Yule ndugu yangu, kitu cha ajabu, alikuwa ameoa mke kwa sababu ya akili yake na jinsi alivyo anakunywa dawa za usingizi, akaondoka. Tena harusi nilishughulikia mwenyewe. Ikafungwa Arusha mjini pale Lutheran. Haya, akaoa mke mwingine hivyo hivyo, akatoa na mimba ya miezi 6 akaondoka. Juzi nikasikia huyo ti amepata mke, mpaka mume wa dada yangu ameenda huko kwa msichana. Mambo haya ya kuoana tu, japo ni Muislamu, lakini wale ni Waislamu, wakakubali, wakasema kijana aje tumjue. Ameenda akaambiwa nenda, binti atakuja, mtaoana kienyeji, lakini tunawaruhusu mkimaliza mambo kidogo ya mahari yenyewe, na sijui hata kama itafika 300,000, mtakuja kufunga harusi yenu ya kanisani. Binti amekuja, yuko kule nyumbani na wazazi wake wamekuja, tumetoa mahari kiasi ambacho tumesema. Ilikuwa ni Jumanne ya last week, wiki iliyopita. Kwa hiyo mdogo wangu sasa hivi yuko na mke kule nyumbani kwa baba yangu, na watafunga ndoa ya kanisani kama kawaida kwa amani, na ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu. Cha pili, napenda kuhudhuria kwanza napenda kuhudhuria kwenye maombi. Lakini hakika Mungu ameniumba kusema ukweli. Nilivyofika hapa nimesikia amani sana. Hata nikichelewa, nimetoka labda sehemu au kazini, ninasikia tu kuja hata kama ni kwa kuchelewa. Nikawa nahudhuria kwenye maombi hapa. Mtumishi kukawa na mambo ya kusema maombi ya ukombozi. Na ukasema mtaona vitu, mtavishangaa, wabaya wenu mtawajua. Pale kwangu kuna mapaka wananisumbua sana. Wakija ukiwakemea kwa jina la Yesu, wanaruka ukuta wanarudi. Hivyo hivyo nikawa nilishaugua sana mpaka kutapika damu, lakini watu wa Mungu wakaniambia kuna mtu tena mapaka ndio anatumia kukuloga. Hicho nikakiweka kwenye akili. Lakini juzi hao mapaka baada ya yale maombi ulivyosema tutatambua, paka wakaja wakapiga makelele, nikawakemea kwa jina la Yesu. Asubuhi nilivyoamka nikakuta huyo paka akawa amelia kama amepigwa radi. Asubuhi nilivyoamka nikakuta sijui ni ametapika kitu kirefu hivi. Upande mmoja ni kitu cheusi na upande mwingine ni makande, makande kabisa, lakini kirefu kama hivi. Nikashangaa kitu kilichotapikwa kinakuwaje kama fimbo ndefu, lakini kaangalia kimetoka kwenye mdomo. Kusogea hatua nyingine nikaona ngozi inanuka sana, alafu inafunza wenge kama imetupwa au imetoka kwenye, sijajua ilitoka wapi. Iko hapo chini mbele ya nyumba yangu kabisa. Basi mimi nikachukua tu ile chumvi niliyochukua hapa, nikanyunyizia vile vitu, nikavitupa. Hapo nikajua kweli Mungu amenidhihirishia yale mashaka niliyokuwa nasema hawa paka labda nilidhihirika kuwa Mungu aliwapiga sana.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haya.
Kitu kingine cha tatu namalizia. Kuna mdogo wangu ameolewa huku Kikwe. Lakini kwa sababu ya shida aliugua sana.
Hata nishakuja naye hapa na mama yangu na yeye. Lakini watoto wake, mume wake akawa amehama nyumbani, kwa hiyo akawa tuko nao kule nyumbani Moshi. Na watoto wote tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo wengine wako form 5, form 6, watoto wawili, mwingine yuko form 3, na ni watoto wenye hekima ya akili. Lakini yule wa kiume akaacha shule, akawa ni mtu na anavuta bangi, anaiba hela, akabadilika kabisa ile hali aliyokuwa nayo kwa ghafla. Basi nikamwambia mama yake tutafute njia akubali kuja. Cha ajabu kabisa, usiku nimerudi nyumbani nikamkuta huyu yuko pale, amekubali kuja kwa hiari yake bila mtu yeyote kumlazimisha. Yule nimekuja naye kabisa, Godi yuko pale. Kwa hiyo huo ni ushuhuda mwingine kusema maombi ya hapa yanafanya kazi kweli ambazo mtu naona yani ni ya kimungu kabisa. Yani hata nafsi yangu waga nafsi inanikataza nikienda mahali. Ninajisikia amani kweli kuwa hapa.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi mazuri. Haya, karibu mwingine kwa kifupi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sijakaa muda, nimekuja tu hivi majuzi. Naona kama kizidi sana, labda ni wiki moja na nusu au nikwambie wiki mbili. Sababu ni kongamano la Kikwe, labda na hapa nikaja kitu kama mara tatu au mara nne, mara tano hivi. Lakini nimemuona Mungu. Nilivyokuwa nimeteseka, mateso ambayo nilikuwa nimepata, nakwambia anajua Mungu. Lakini kweli Mungu amenionekania na namshukuru Mungu na naendelea kumshukuru Mungu kwa maana ni yeye.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri. Karibu kifupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kitu ambacho sitakaa nisahau, nilikujaga kwenye madhabahu ikiwa kule kwa Loisi. Kwanza nilikuwa siamini kabisa. Lakini ikafika mahali nikaamini kwa sababu nilikuwa siwezaki kulala kwa mgongo. Baada ya hapo nikawa nalala bila tatizo lolote. Alafu lingine, kwenye biashara yangu nilikuwa na changamoto sana. Ninauza napata hela lakini mzigo unaisha, hela inapotea. Mtumishi ananiombea, wateja wanakuja lakini ile hela napata mara watu wananikopa. Mwisho wa siku nikachukua ile fimbo ya Musa nikaweka chini ya drawer na ingine nikatundika dukani. Baada ya hapo nikajua shida ilikuwa ni nini, biashara ikawa inaenda vizuri. Na kingine ambacho pia sitasahau, nilimletaga dada moja alikuwa na hali mbaya sana. Mpaka nikawa namuonea huruma. Lakini sasa ile siku ya Alhamisi tukionana na mtumishi, yeye yuko mbele yangu, mimi niko nyuma. Akifika tu anaanguka, mtumishi anacheka, anambia kama unaweza kumsaidia msaidie. Basi yule dada alikuja kupona, akapona kabisa na sasa hivi ana maisha yake mazuri. Na kingine pia nilikuwa sina kibali machoni pa watu. Hata kwa majirani zangu sasa hivi wananielewa, wananipenda, wananiheshimu.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Haya, karibu. Kifupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu, maana kabla sijapatiwa hapa nilikuwa mtu wa kuumwa sana kila mwezi. Ndio, na kingine pia nilikuwa na changamoto ya uzazi pia. Nilikuja mahali hapa nikabeba ujauzito.
Ulikuwa na shida ya kupata mtoto?
Ndio.
Kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Nini kilitokea?
Baada ya kuja hapa nikaja kubeba ujauzito.
Ndio ukabeba ujauzito. Sifa na utukufu ni kwa nani?